Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hututimizia yaliyokuwa mazuri, na kukiwa kuna mazuri na yako mazuri, watu hutumia lugha, kukiwa kuna mazuri na hili yako mazuri mengi, na hili ni moja katika mazuri cha kuhifadhi nusu ya dini yake kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, man razakahu Allahu imra'atan salihan faqad waqahu au faqad waqahu Allahu shatra dini, mtu aliyopata mke mwenye kumsilihi mwenyewe akaona huyu ndiye nimtakaye, ikiwa ni mweupe, ni mweusi, ni mwekundu, rangi fulani, yenye fulani, ndiye anasilihi kwake, basi huyo amehifadhiwa nusu ya dini. Kwa ajili hiyo kumsherekea mtu ambaye Mola amemwafikia kuhifadhi nusu ya dini, tena tufahamu si yeye tu, na ule aliolewa naye amehifadhi nusu ya dini yake. Sasa lilobaki bwana harusi wetu, kijana chetu, sahibu yetu uliopewa jina zuri kama sura tulilisikia hapa, lilobaki ni kumcha Mwenyezi Mungu katika ule mraatun saliha, uvaacho mvishe naye, ulacho mluke, ndio kumcha Mwenyezi Mungu na mengineyo yenye kufuatia. Tumeambiwa hapa umeitwa Said, na Saidi ni maana yake ni aliyesuhudika. Wa kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yu'jibuhu alfa'lu alhasan, Mtume alikipenda fali njema, likizuka yambo kulitia kwenye fali. Siku moja kulikuwa kuna matatizo makubwa ya Mtume kutaka kuingia Maka, akapingwa, akajaribu kila namna kuwafahamisha wale Makuraishi, sisi tumekuwa kufanya umra tu tutarudi, wakawa hawataki. Mwisho kwa hadithi ya ufupi, akaya Sahal bin Amr. Mtume alipomwona tu aliuliza, ni nani ule? Masahaba kwamba ule ni Sahal bin Amr. Kamba basi inshallah sahula amruna, na jambo letu litakuwa sahali. Na kwa hakika likawa sahali. Huyu leo tutataka kuitoa hadithi yake kisawa sawa, labda tutakuwa tumetoka katika maudhui, lakini miongoni mwa faida ni lazima tupate kitu kama hiki cha kutimiza faida ya jalsa kama hii. Hakuna haja kumwambia bwana harusi, wewe wataka uwe kadhaa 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 kadhaa. La, hayo mwenyewe mzee kuyarakibisha. Pengine aweza kutuambia mwateni mwenyewe hayo, ikiwa ni kisu mzee kutia makali mwenyewe. Lolote. Sahli huyu alishindana na Mtume mpaka ikasikilia kuandikwa mkataba. Mkataba wenyewe Mtume akamwambia Sayyidina Ali, andika, hii ni ahadi ya Muhammad Rasulullah. Kwanza ameandika bismillahir rahmanir rahim. Sahli kwamba hatutaki bismillah bwana, hapa tuko katika mkutano, hatutaki bismillah yako, andika bismika Allahumma. Ndio walikitumia sana wale Makureshi. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, andika, andika bismika Allahumma, usiandike bismillahir rahmanir rahim. Kaandika. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, andika, hii ni ahadi ya Muhammad Rasulullah, hii ni ahadi ya Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Ule Sahali akamwambia, sisi lililotuleta hapa ni kupigania na kupingana ya hiyo Rasulullah. Ikiwa tutakukubali wewe ni Rasulullah, kuna tatizo gani? Hataki, usiandike Rasulullah, andika Muhammad tu peke yake. Hii ni ahadi ya Muhammad basi. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, andika, andika Muhammad basi. Sayyidina Ali alishindwa, akamwambia Rasulullah, siwezi andika Rasulullah. Akamwambia usiandike. Akashindana Sayyidina Ali na Mtume, na Mtume akamwambia andika, itakuwa siku na wewe itakupata kama haya. Basi Sayyidina Ali akaandika Muhammad Rasulullah. Huyu Sahal alikuwa ni mtu fasaha sana. Sayyidina Umar kwa kumuona sura shindanao na Mtume, mpaka Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, wata nimpige kipini cha upanga, maanake alikuwa nimtoe meno yake, siwezi hata kunena tena huyu. Mtume akamwambia muate, Huisi huyu atafanya jambo gani katika dini hii yetu. Kuliendelea Sahli akasilimu, Mtume kaya Maka hija ya mwisho na Sahli huko, watu wamemzunguka Mtume, Mtume anyolewa, sio kwa watu walikitapilia nyee zake, yeye mwenyewe akiwagawanyia nyee zile, yeye mwenyewe Mtume. Akaonekana Sayyidina Abubakar yualia kulia. Masahaba akamuuliza, nani hulia? Akamwambia, wallahi nalia kumlilia ule Sahli, namuona siku aliyokimpinga Mtume na kushindana naye, na hataki hataki hataki, yeye wapigana makumbo, ataka kusikilia kwa Mtume apate ngao nywele mmoja. Angalia tahawulati hizo. Nalilia kumkumbuka siku ile alikuwa akimpinga Mtume na siku ya leo sura ambayo kwamba ameingia katika zahma na yeye apate nywele za Mtume. Mtume alifariki ila rafiqi al-ala. Watu wakawa sampuli mbalimbali, wenye kunena hakufa, wenye kunena mwenye kunena amekufa, tutamkata shingo yake. Sahli huko Maka akasimama msimamo wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar kule Madina akiwatuza watu, na huku Sahli ule ule Sahli wenyewe akawaambia, jamani, taratibuni, akawatuza watu lile alilolinena Mtume kwamba atafanya jambo kubwa huyu, akaondosha ile balaa ilikuwa imehuzuka Madina. Ina zuri ni nzuri, ina zuri ni fali nzuri. Na Mtume mara kadha wa kadha aliwabadilisha watu maina, na kwa kuwabadilisha maina ikaonekana athari ya kule kubadilishwa aina. Alipita binti ya Sayyidina Umar bin al-Khattab akamwita, ya bunayya, kisichana ndo wewe utwa nani wewe? Mwana nani wewe? Babangu ni Umar bin al-Khattab. Jina lako? Akamwambia mimi naitwa Asia. Si Asia, Asia min al-maasi, naitwa Maasia mimi. Mtume akamwambia si hakuna wewe, anti Rashida, wewe ni uliongoka. Mpaka akawa katika uliongoka. Alipita bwana akamuuliza, masmuka, unaitwa nani wewe? Akamwambia mimi naitwa Hasan, yani mgumu. Mtume, mgumu, wewe ni Sahali, ni mpesi, Sahali. Akamwambia mimi siwezi kubadilisha jina nilokuwa na babangu mimi. Mtume akamwambia basi sasa, lakini turudi nyuma, wewe una baba zaidi ya Mtume ambaye kwamba wake zake ni mama zetu, wa azwajuhu ummahatu, na hii ni baba yetu. Sayyidina Abdullah bin Abbas alituambia wa huwa abul lahu, baba yetu Mtume. Akupe ina unene, mimi sitaki, nataka ina la babangu mgumu, mimi ni mgumu mgumu. Wewe kuna baba ya Mtume. Basi watu wake walikinena, haikukosekana ugumu katika ardhi yetu. Siku zote tulikuwa wagumu sisi, na ardhi zetu, makulima yetu yaliharibika yote yakawa magumu kwa kuiza fali njema. Basi insha Allah taala, jina zuri likupe fali inayotarajiwa insha Allah taala, uwe saidi na sisi tuwe suadaa insha Allah sote. Tukiendelea na hili tutapanana wasia. Siku hizi kumekuwa na mambo mengi, watu wataka maina ya katika intaneti tu, Mahir, Fakhir, Bakir, hayana msingi mpaka waliyadhu billah. Sangine utalisikia aina la mtu ukilipeleleza hata si la Kiislamu kamwe, haifai. Nasaha jalsa kama hizi ni kutanabaishana baadhi ya vitu kama hizi. Mtume alituambia takhayaru li abnaikum asmaahum, teueni maina mazuri ya vijana zenu, siku ya Kiyama wataitwa kwa maina yao.
Tapenda siku ya Kiyama msikie mtu aitwa aina halendi hali haifai, si nzuri, haipendezi. Jaribu huwapate ulama. Mimi nimepata kijana, naomba ina au kwa mzee wako au kwa mtu wako. Kwa mfano wewe ni Abdul Aziz, ukipata kijana cha kiume mwite Umar, yani Umar bin Abdul Aziz. Sote tumjua Umar bin Abdul Aziz alikuwa nani, mpaka likiitwa ni khalifa wa tano baada ya Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali. Ni fali njema. Wewe ni Abdallah, ukipata kijana mwite Muhammad, yani Muhammad bin Abdallah kama Mtume. Yani jaribu kusoma tarikhi, jaribu kuuliza maina, hutokosa mnasaba wa aina nzuri. Mbali kutabaruku na aina la mzazi, hata kama halikuwa na chochote, lakini ni ina la babu yetu hili, ni ina la mzee wetu hili, liwe lina msingi. Wale watu wa nyuma, Bani Abbas, walikipenda sana Almu'tasim billah, walikijiita maina hayo Almu'tasim billah, Almu'izz dinillah, Almustakfi billah, Almuqtadir billah, Almutawakkil billah. Yalikuwa maina yao wale Bani Abbas yote ni billahi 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 billahi. Katika wafalme walikuwa majauri mmoja Termolanki alimuita waziri wake akamwambia, kweli mimi kama nalikuwa niko zama za Bani Abbas wale billahi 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 billahi, na mimi nangelipewa jina gani? Ule waziri kawa amesita hucha kunena. Mfalme akamwambia nena, hakuna shida. Akamwambia wewe wangaliitwa a'udhu billah, a'udhu billah. Said, inshallah as'adaka Allah, na kuzidisha suudi katika jambo zuri hili lililofanyika hapa. Wala sitosahau heshima na taadhima tulipewa hapa na wenye harusi, na si ajabu watu wakisoma tarikhi ya Ali Aliyan na Ahlul Bait bilkhusus ataona hakuna ajabu. Yatosha, alikuwa Habib Umar bin Sumait hashukii mahala ila kwa Sheikh Saleh bin Salim Aliyan, kwa alaka yake kupenda watu wema. Alaka ile iliendelea kwa kila mtu, kwa kila aliyokuweko pale, kina Said Muhammad Shatir, kina Sharif Abdallah Basakuti, na sisi vijana wakati hono tukawa tumo, yani katika kuona ile alaka ilikuwa namna gani. Leo ukilifanya jambo kama hili, mama, tutapenda wewe, ni kuhuisha alaka na mafungamano ambayo kwamba tuyataraji yasikatike insha Allah taala kwa Mwenyezi Mungu. Bwana harusi umevishwa nguo mbili, umevishwa kishali. Ule alivishwa nguo mbili nani? Ni wewe bwana. Watu wa Gunda wawili wamemvisha bwana nguo mbili na bwana harusi amevishwa nguo moja. Ile kuhatimisha maneno, hii nguo ina fumbo. Nguo, ukisoma tarehe ya nguo ndani ya Qur'ani, nguo ya Nabii Allah Yusufu, nguo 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 hazina idadi. Na miongoni mwa maana ya nguo ni mke. Mke pia ni nguo. Utakaposoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu alituambia sisi twalijalia mtana maasha, wajaalna laila libasa, usiku ni nguo. Sasa nini nguo hii ni usiku? Usiku ni nguo. Ni nguo gani? Qur'ani yafasiriana yoyo kwa yoyo, alipotuambia hunna libasu lakum wa antum libasu lahun. Usiku nguo ya wenyewe ni ule mke. Mke saa za usiku ndio kuna jaala leila sakana, huwa kuna utulivu mzuri. Asubuhi Ahmed anataka kwenda ofisi bwana, sasa hatuwezi kufanya chochote, tunataka kwenda ofisi, nina hili nina hili, lakini usiku huwa faragha, usiku kuna utulivu. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahum.
Mke wako ni nguo yako kwa ufupi, wala hatukusi nguo yako bila shaka bila saa yote ni nyeupe. Huruhusiki tena sasa kumwambia watu wa mke au watu wako kwamba hii nguo imeingia ongo, yani imeingia uchafu. Ni mwenyewe sasa, siri yako. Simshtake mtu nguo hii na uchafu, mafumbo hayo ni aibu yako, ni siri yako, ni stara yako. Ukiona na hili wala hili, itengeze mwenyewe. Wazee wako na wazee wa mke, furaha yao ni kuwaona nyinyi wawili mumetukuana. Mwenyezi Mungu atajalia muwe wenye kutukuana, ajalie harusi hii iwe ni harusi ya kheri, ya baraka, ya kumfurahisha Mola na mchumi kwa lile neno lake, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, zengeani lile aloandikia Mwenyezi Mungu. Wewe uhifadhike na mke ahifadhike, patikane dhuria wema na mengineyo na mengineyo na mengineyo katika aliyotaka Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa kasida endelea na tabaruku. Tabaruku ianze.
Tumsalie karima tajal arusi heshima, tumsalie karima tajal arusi heshima, Muhammadun nuru jema, la sahaba na wema, Muhammadun nuru jema, la sahaba na wema, tumsalie mata ya arusi heshima, tumsalie karima ya arusi heshima, Muhammadun nuru jema, sahaba na wema, Muhammadun nuru jema, hema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, wa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, wa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako,
Mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba
mzima, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima, tumsalie karima tajal arusi hashim, tumsalie karima tajal arusi heshima, tumsalie karima tajal arusi heshima, Muhammadun sahaba na wema, Heshima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya wenye harusi, babake bwana harusi Sheikh Omar Msallam na babake bi harusi Sheikh Ali Othman Abdullah, wote wako mbele hapa juu. Babake mwana hapa baba Mleusi na babake bwana bi harusi Sheikh Ali Othman, na kwa niaba ya wote kina Aliani wawapa shukurani kwa dhati, kuambia jazakumullahu khair, hudhuri yenu ndio iliyofanisha harusi. Shukran wa salam.